Hello, habari, karibu sana kwenye chaneli yangu. Asante sana kwa kubonyeza ili uweze kutazama video hii. Leo tutaenda kupika kitu amazing sana kwenye jiko la mkaa, na tutahitaji unga nusu, yani gramu 500, pamoja na vijiko vya sukari vitatu, vijiko vikubwa vya chakula. Pia tutahitaji chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na hamira kijiko kimoja cha chakula. Tutavichanganya vitu hivi na baada ya kuchanganyika vizuri tutaongeza robo kikombe mafuta ya kula. Pia tutatumia maji. Mimi jumla nimetumia maji kikombe kimoja na nusu, lakini kama unavyoona nimeanza na kikombe kimoja. Ni vizuri zaidi ukaanza kidogo kidogo kwa kutumia maji, baadaye unaweza kuongeza. Kwa jumla hapo nimetumia kikombe kimoja na nusu, kwa hivyo unaweza ukaanza kimoja na nusu, yani kwa uhakika. Lakini ukiona kama unga wako bado, usimimine maji tu. Fanya kama hivyo unaona ninapofanya mimi, ingiza mkono kwenye maji na utapata maji kiasi, utaendelea kukanda unga wako. Na kama hivyo unavyoona basi unga wako ndio unatakiwa kuwa. Nimevua kabisa gloves uone, yani mkono, unga hautakiwi kunasa kwenye mkono wako, yani usinate. Baada ya hapo utapaka mafuta bakuli yako na utaupaka mafuta unga wako na utaweka huko ili ukae kama nusu saa upate kuumuka vizuri. Utauacha nusu saa kama hivyo unavyoona, utafunika vizuri na baada ya hapo basi utaanza kuandaa kopo yako au sufuria yako kwa ajili ya kupikia mkate wako. Utaipaka mafuta kisha pia utaipaka unga. Mimi napenda kufanya kama unavyofanya keki, yani unapaka mafuta alafu unaweka unga. Hii inasaidia sana mkate wako usikae kwenye sufuria na pia inafanya browning inakuwa nzuri zaidi. Na kama hivyo unavyoona basi unga wetu upo tayari, yani donge letu lishaumuka kama unavyoona, utalitoa hewa na utalikanda kwa muda kiasi. Na baada ya hapo utaanza kukata vidonge vidogodogo kwa ajili ya kupanga kwenye sufuria ya kuokea. Mimi jumla nimetumia kama gramu 100 kwa kila donge, unaweza kupima lakini sio lazima. Napenda tu uniformity, lakini unaweza ukakadiria tu na ukaweza kupika mkate wako, sio lazima upime. Na kama hivyo unavyoona basi tushamaliza kuweka madonge yetu yote kwenye sufuria na tutaacha tuumue kwa dakika 30 tena. Huku basi tutaanza kuandaa moto wetu. Moto wako ukifikia hatua hii hapa ambayo ni kama umewaka nusu hivi, utaenda kuweka sufuria yako na utaweka mchanga. Watu wengi wanashangaa kwa nini natumia mchanga. Mchanga ni mzuri sana kwa sababu pia unahifadhi joto. Lakini usiweke mkaa kama nilivyoweka mimi, kwa sababu mkaa utaanza kushika moto. Either weka mawe ama weka kitu chochote. Na kwa sababu nilikuwa nishatoa kila kitu nje, basi hata ute wa yai nilitengenezea huku huku nje. Kwa hiyo unaweza ukachukua yai lako ukaliweka ukalitengeneza kama hivyo kwa ajili ya kupaka mkate wako, na baadaye ukapaka mkate wako kama hivyo unavyoona. Ni nusu saa ishapita na ushaumuka. Baada ya dakika 20, niliacha kama dakika 20 moto kwenye yani sufuria. Kwa baada ya hapo basi utaweka mkate wako kama hivyo unavyoona ili uanze kupikika. Utatoa sufuria yako baada ya kuwa umeshaweka mkate wako ndani, utapunguza moto, utaweka moto mwingine juu. Lakini sasa hakikisha chini unabaki moto mwingi zaidi na juu unakuwa kiasi tu. Kwa kama hivyo utaanza kupika. Lakini baada ya kama dakika 20 hivi moto chini uliisha, nikaongeza moto mwingine. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu upo tayari kabisa. Unavutia sana. Tutaupaka mafuta ili kuweza kufanya mkate wetu usiwe mgumu juu, yani usikauke juu ili uwe mlaini. Lakini kama nilivyosema, utaongeza moto chini kiasi kidogo sana ili mkate wako uweze kuiva vizuri zaidi. Mkate unaiva zaidi kutokea chini kwenda juu. Kwa kama hivyo unavyoona basi tushamaliza kabisa, mkate wetu upo tayari, ni soft kama unavyoona, ni mzuri, ni fluffy, yani umejaa vizuri. Na huku ni kwa sababu ya kuacha mkate uweze kuumuka. Yani ukiacha mkate wako uumuke vizuri basi hamna shida kabisa, kila kitu kitakaa sawa kabisa. Shida, changamoto inakuja kwenye mkate, watu hawaumui mkate vizuri, kwa unakuwa hauivi vizuri. Kama hivyo unavyoona mkate umeiva vizuri kabisa, ni fluffy, yani hamna changamoto, kila kitu kiko sawa kabisa. Unaweza kula na Blue Band hapo, ukapaka Blue Band yako, ukala na jam, yani kama hivyo. Na kama hivyo unavyoona ni mkate ni mzuri kabisa. Nitaukata uone.
Ndani pia yani ni fluffy, ni mzuri, umeiva vizuri, lakini sio mkavu. Unajua mkate haufai kuwa mkavu, mkate unafaa kuwa fluffy kama hivyo unavyoona. Na tumetumia mahitaji machache sana. Kwa hiyo mkate sio mahitaji wala sio nini, ni jinsi utakavyokanda unga wako na utakavyoupa nafasi unga wako kuweza kuumuka vizuri. Kama umependa video hii, naomba usisahau ku like, pia naomba subscribe ili uendelee kusupport kazi yangu. Asante sana kwa kuangalia video yangu na asante sana kwa support yako.